Unatafuta ujauzito kwa muda mrefu, lakini haupati ujauzito. Hizi ni ishara ambazo zinakufanya wewe mwanamke ushindwe kupata ujauzito. Endapo unapata hedhi ambayo haieleweki, mwezi huu umeingia, mwezi ujao haujaingia, hii pia itakufanya wewe mwanamke ushindwe kupata ujauzito, kwa sababu hedhi ndiyo nguzo kubwa katika mwili wa mwanamke, kwa sababu period inavyotoka mayai yanakuwa yanapevuka. Lakini kama wewe hauingii period au period inarukaruka, je, mayai yako yanapevushwa vipi? Kwa hiyo hii ndiyo shida ambayo itakufanya wewe mwanamke ushindwe kupata ujauzito. Pia kama unapitia changamoto ya kutokwa na uchafu sehemu za siri, aidha unatoka uchafu ambao ni mweupe sana au unatoka na uchafu ambao ni wa njano, kijani, hii pia itakusababisha wewe mwanamke ushindwe kupata ujauzito, kwa sababu unapopitia hii changamoto ya kutokwa na uchafu, ile mirija inaenda kuziba, yaani ule uchafu unaenda kuziba ile mirija yako. Kwa hiyo uwezo wa kushika ujauzito unakuwa haupo, kwa sababu zile mbegu zinakuwa hazisafiri sehemu husika, yaani hazisafiri sehemu ambako yai lipo. Kwa kupata ujauzito inakuwa ni changamoto. Pia maumivu makali wakati wa tendo la ndoa, yaani unaposhiriki tendo la ndoa unapata maumivu makali. Lakini pia kama una changamoto ya PID, inamaanisha kwamba una PID ya muda mrefu sana au UTI ambazo zinajirudia rudia, yaani kila siku unaumwa magonjwa ya